Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na maboresho katika benchi la ufundi, ambapo tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kutoa taarifa rasmi ya kuweza kutangaza kuvunja mkataba kwa makubaliano ya paida mbili na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Hapa tukienda kumwongelea Mbrazili Roberto Oliveira, wenyewe wana Msimbazi waliweza kumpa jina la Robertinho, ambapo kocha huyu ameweza kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa sababu ya kushindwa kufanya vizuri na kikosi cha Simba Sports Club, ambapo tunashuhudia Simba iliweza kupoteza kwa bao 5-1 mbele ya mtani Yanga Sports Club. Kwa hiyo ikampelekea kocha huyu kuweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na taarifa zinadai kwamba sababu nyingine ambazo zimepelekea kocha huyu kuondoshwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni kutokana na kocha huyu mara kwa mara amekuwa akipanga kikosi bila kuangalia performance ya wachezaji ambao wanafanya mazoezini. Kwa hiyo kocha huyu tunashuhudia kuna baadhi ya wachezaji alikuwa akiwapanga bila kuangalia performance nzuri ambazo zinafanywa mazoezini. Kwa hiyo uchaguzi wa kikosi kibovu ndio ambao umeweza kumuondoa kocha huyu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa mara baada ya Simba Sports Club kuweza kuachana na kocha Roberto Oliveira, za ndani kabisa mchakato wa Simba kumtafuta kocha mpya umeweza kuanza kufanyika, na Simba wameweza kumcontact ama kuwasiliana na kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Tunisia. Hapa tukienda kumwongelea kocha Mohamed Nasreddine Nabi, ambapo kocha huyu wote tunafahamu ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kufanya mambo makubwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe Mohamed Nasreddine Nabi alijiunga na Yanga mwaka 2021 na kuweza kuondoka mwaka 2023, na vitu ambavyo ameweza kuachivu ama kuvipata akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club, Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuiongoza klabu ya soka ya Yanga kuweza kubeba mataji mawili ya ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Bila kusahau kocha huyu Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuifanya Yanga Sports Club kuweza kufika hatua ya robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na tuzo binafsi ambazo kocha huyu Mohamed Dami ameweza kuzipata akiwa na Yanga Sports Club basi ni kutoa tuzo ya kocha bora wa mwaka katika ligi kuu soka Tanzania bara misimu miwili mfululizo, yani msimu wa mwaka 2021-22, 22-23, basi Nabi alikuwa kocha bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba viongozi wa klabu ya soka ya Simba wanaona ni wasaa sasa wa kumleta kocha huyu ambaye alionyesha kiwango safi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba Sports Club za ndani kabisa ni kwamba wameanza kufanya mazungumzo na kocha huyu, kwa sababu kocha huyu yuko na mkataba na klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco, na tunashuhudia kocha huyu katika kikosi cha Rabat mpaka sasa amecheza mechi 12 akishinda mechi 7, akipoteza mechi 3 na kutoa sare michezo miwili, na kocha Nabi anaongoza ligi kuu ya pale nchini Morocco. Lakini ndio hivyo, klabu ya soka ya Simba unavyoambiwa wameweza kumwekea ofa nono mezani kocha huyu ili aje kukiongoza kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu ya CV yake. Ukiangalia ni kocha ambaye pia amefundisha katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani, bila kuwasahau El Merreikh ya pale nchini Sudani. Tunashuhudia Al Hilal na El Merreikh wakikutana basi kinaumana kweli kweli. Hii ni dabi kubwa pale Sudani. Kwa hiyo Simba nao pia wanataka kumchukua tena kocha huyu ili aje kuifundisha Simba, kwa sababu tunajua Simba na Yanga wanapokutana kinaumana kweli kweli. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwa upande mwingine mara kwa mara amekuwa akihitajika na timu pinzani pindi anapofundisha timu fulani. Kwa hiyo tunashuhudia huenda hili lika happen tena katika nchi ya Tanzania kwa kocha huyu kuja kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Na ikumbuke kocha huyu ameweza kuthibitisha kwamba kama Simba watampa ofa nono, basi yu tayari kuja kukifundisha kikosi hiki cha Simba Sports Club na kuweza kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Simba wapo group stage, huku FAR Rabat wao Wakiondoshwa katika michuano ya CAF. Kwa hiyo sababu nyingine ambayo itamfanya kocha huyu kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya Simba kushiriki michuano ya CAF. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako kuhusiana na kocha Nabi kuletwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Wewe hili unaliunga mkono kwa asilimia ngapi? Na kama unampenda Nabi kutua Simba, like video yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.